Mtazamaji, taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, wanasiasa wamehimizwa kuendeleza kampeni za amani kuwezesha ama kuwezesha taifa kuwa na amani kabla, baada na wakati wa uchaguzi huo.
Akizungumza baada ya kutamatika kwa mkutano wa siku 4 wa Injili ulioongozwa na mwinjilisti Jordan Morris, Kasisi Michael Masambu anahoji kuwa taifa linastahili kuwa na amani msimu huu, akisema wanasiasa wanastahili kutoa mwelekeo.
Kenya inahitaji uponyaji, Bungoma inahitaji uponyaji, haswa uponyaji ambao unatokana na wakati mwingine madhara yanayotokana na matamshi ya wanasiasa na viongozi. Kile ambacho kinaweza kutuunganisha kwa pamoja ni wakati tunamjua Mungu na tujua ya kwamba ndugu yetu hata awe katika chama kingine ni ndugu wetu, na ni lazima tumuheshimu na ni lazima tusemezane kama wananchi wa nchi ya Kenya. Swala la siasa, siasa si kutumia nguvu. Siasa ni mchezo wa akili na moyo. Wale ambao ni viongozi, kama wewe unakuwa kiongozi unayetumia mawe, utatumia chuma, utatumia miti, mapanga na shoka, wewe kwa uhakika si kiongozi, wewe ni jambazi tu. Uongozi ni kufikia mawazo na mioyo ya watu. Hilo ndilo swala, jambo ambalo linaweza kuambia kuwarai viongozi wetu.
Amewapa kongole makasisi wa kanisa tofauti waliojumuika kwenye kongamano hilo, akisema ni ishara ya umoja, akisema wataendeleza mikutano sawia siku za usoni kuombea taifa la Kenya.
Mojawapo ya kitu ambacho tumepata hapa ni kwamba tumethibitisha umoja wa mwili wa Yesu Kristo katika mji wa Bungoma. Zamani watu walikuwa wanaamini ya kwamba makanisa haiwezi kufanya kazi kwa pamoja, lakini hapa mnaona ya kwamba wachungaji wako hapa wa kila kanisa wamekuwa hapa, wale wako katika ushirika wa Pastors Fellowship na wale ambao hawako, wale ambao wako katika Bishops Council na wale ambao hawapo, wote wamekuwa katika mkutano huu. Kwa hivyo mojawapo ya jambo ambalo limedhibitika hadharani ni kwamba umoja wa mwili wa Yesu Kristo katika kaunti ya Bungoma ni dhahiri. Cha pili, ya kwamba watu wamepokea Injili. Unajua katika neno la Mungu ya kwamba wakati wote watu wanapoishi katika dhiki, wakimlilia Mungu, Mungu hawatumii pesa, Mungu hulituma neno lake.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Tandianya.